First time namgotea mchizi. Au sio? Lakini kwa sasa ndo nakugotea, au sio? Lakini nimekugotea sana kwa mtandao. Au sio? So imekuwa poa. Nakufuatilia pia mimi si mwanzo. Nimekuwa nikikuona tangu ukianza, tangu Pillar Works. Beaches kuwai. Lakini nimekuwa nikikuona na progress yako iko shwari. Na venye mambo yako yanarun pia inakuwa shwari zaidi. Watu wanaongea kuhusu luku lakini watu hawajui kichwa chako cha nini zaidi, uongo? Au sio? So imekuwa shwari mazee, mimi nimesikia poa pia kufika hapa kuona venye kila mtu ako hapa hivi. Na hii pia ujue ni watu wako. Usiwa let down, yani kila siku unakuwa nao unawaza. Na usiogope yoyote. Kuna wakongwe, sijui kuna wakongwe, usiogope kitu kama hicho. Wewe fuata kufanya yale ambayo unataka kufanya, au sio? Wewe as long uko na management, wajua kabisa hauna management, wajua venye una run, uko na strategy yako venye unaenda kupeleka kazi zako, peleka. Industry yetu nikiongelea nakuta iko na challenges nyingi, lakini as long kama umeamini mimi nataka nifanye changu, nifanye nitoke, hiyo ndo poa. Yeah. So mimi sina mengi. Mi ni poa nimekuona live, au sio? Hiyo kwangu mi shwari zaidi. Tutazidi sana.
Kwa mziki shida
Hakuna shida, ni kustrategy tu kurudi tena kupanga mambo na kurudi kwa game. Hakuna shida. Industry iko poa. Mtu asiseme industry ya Malindi ati anaweza iongelea sijui. Industry iko poa, tushakubali. Sisi wenyewe ndo tunaifanya inakuwa venye inakuwa, uongo. So lazima tukubali, tu strategize tena turudi tena kwa industry. Tusiseme ati ilikuwa tukaenda down tukafanya hivi. Ni sote tukae sote, kila mtu aketi akawaze, oh mimi nilifanya mess fulani ama mimi nilicheza party, kama venye Njita anasema alicheza party poa sana. Ile party poa hafai irudi tena chini, inafaa tena arudi tena aketi aseme, oh tulifanya hivi. Oh sawa, basi acha tusongeze tena muziki wetu mbele. Wewe unasema una kijana, unataka kijana wako umjui kwa industry, kama yuko kwa industry, unajua acheza mpira hujui. Nataka ujue kama mzazi, ujue anatakaje. Umeelewa? Ndio industry yetu itarudi tena. Unajua tumefanya vitu kibao yani kihistoria, lakini sasa hivi ukijiuliza ukuta ah vipi?
Kama bure, kama ishapotea.
Yaani utaona kama ishapotea, lakini ni uongo, haijapotea. Juu haiwezi potea, iko live. Umeona? Kitu ambacho chaua ni ile mdomo ama ile kitu nyingine watu wanaongea, ile ukiwa unaongea na Njita hapa ama Patel venye wako wanaongea, watu ni waketi chini wa strategies tena wakute ah oh basi nufele hapa. Oh basi kwa hivyo kama ni Hip Hop Behind the Mic ama ni radio station kucheza muziki wetu, ni kweli wanaocheza ama wanataka tuende tena maandamano? Umeelewa? Mpaka watu wajue kwamba Malindi kuna wasanii, tutafanyaje? Lakini leo nitashikana na Pateli, kesho sina Pateli. Kesho kutwa nitafanya kitu kingine, itakuwa sivyo. Ndio tutaangushana. Lakini tukiamua kweli kuregesha industry yetu ya Malindi, basi vichwa viko hapo, watu wote wako hapo, watu wako live, watu wajitolea wankuja. Si lazima tuwe 100, hata wawili wanafanya, umeelewa? So hii hapa naweza sema venye naona watu venye wametoka hapa, yani watu wako serious wafanye venye wanataka na wafanye, industry yetu inarudi bomba sana. Lakini huwezi sema ati msanii wa kitambo amelala ama nani, a a. Pia huwa anarudi anasoma game anakuta oh inakuwa hivi. Hiyo peke yake mimi ndo naweza ongelea.
Mimi swali langu ni unaona kuna uwezo wa wasanii wa Malindi kushikana kwa kitu kimoja
Uwezo upo. Siwezi pinga.
na mweza
Kwa sababu kimimi tayari mi sina gundu na mtu. Na siwekei mtu gundu. Kwa hivyo kama wewe mwenzangu una gundu basi afaa uclear. Kwa hivyo mimi naona uwezo upo wa industry yetu kurudi ama kufanya venye natakana tufanye. Tuendelee pale ambapo tulipo, tusonge, ama chingine ambacho takana kiwe kitakuwa live.
na kulingana na sasa teenager wenye wamekuja sasa hivi wengi hushikana hutengeneza vikundi sana sana CBO. Sasa nyinyi kama wakongwe mnaona mweza shikana mkatutengenezea CBO ama umbrella sisi wadogo wenyu, yani tupate mkondo mmoja?
Mimi sijakuwa mkongwe bado.
Oh, kama kijana lakini umezoea azin una umri wa experience.
Nina experience.
Mbekas.
Naweza sema umeniulizaje tu? Hebu shikilia na swali lako.
Nimeuliza kama wewe mwenye experience uweza shauri yani wakongwe na experience wenzako mkatutengenezea umbrella moja as in kama CBO vile, sisi wengine tujoin tufuatilie pamoja.
Kwako inawezekana, umeona? Inawezekana venye nimetangulia kusema kwamba mnaweza anza wawili watatu.
Ni kitu inawezekana na wengine wa join. Umeelewa? Ni kitu inawezekana, siwezi pinga. Ni kitu inawezekana.
Mimi nataka kuongea kitu kuhusu Mbekas.
As in
Umesikia? Hii itashangaza watu wengi. Nataka kuongea kuhusu Mbekas. Hii itashangaza watu wengi. Mimi na Mbeka tumesoma darasa moja kuanzia standard 4 mpaka form 4. Mimi nalala juu, yeye analala chini. Mimi singejua Nairobi kama si Mbeka. Kwa hivyo mimi ukisikia nimeenda Nairobi, William Tuva nini na nini, nilikuwa naketi na Mbeka Nairobi. So Mbekas ni msanii ambaye amekuwa kwa muda. Na Nairobi yeye ndo ameniingiza kwa kina Rap Damu, siku hizi mnamuhitaji Naiboy.
Night boy.
Naiboy. Sisi tulikuwa tunamjua kama Rap Damu. Tulikuwa tunaenda mtaa gani ule wao? Buruburu.
Buruburu.
Tuingia Buruburu, tumeketi Pipeline, fedha, unaona? So nikimwona Mbeka
Mzazi kiupande mwingine.
naona yani kama mimi mnasema huyu jamaa ameweza kufanya hii industry kawa hivi. Basi kuna mtu amechangia na mimi nikasimama na miguu miwili ndio hii industry kawa hapa. Kwa hivyo kongole bana. Kama sijawahi kukuambia ndugu yangu kwa siku yoyote, lakini leo tumesoma sote, usione nina kitambi ukaona basi ni mzee.
Shukran. Shukran.
18 years. Kijana mdogo kabisa. 18 years.
Shwari.
Mbeka alikuwa amejenga heshima. Yaani Mbeka alikuwa akitajwa Mbeka
Iko mpaka
latajika, ili jina yani lashika, jina lasikika kuwa ni kubwa, lashikwa sana. Kwa huyu jamaa ukimpata ukimweka karibu kama Pidei, wazungumza naye one on one nini, wajisikia uko mbele sana. Iye. Lakini sasa ikafika time Mbeka alirudi chini akacheza na sisi kama watoto wenzake nini, umeona heshima ya Mbeka ikawa tu ya kawaida. Kuna time Mbeka ndo alikuwa akiwa kama judge wa wale madansa pale Breeze Point. Mbeka alikuwa na jina. Alikuwa akifika kule ile zile show za nani Njita. Mbeka nafikiri alikuwa akaa kando, yaja kama baadaye aje afunge mchezo, jamaa waende nyumbani. Hii heshima labda ingebaki vile vile. Sisi hapa Malindi tungekuwa tuletee wasanii wa nje. Labda ingekuwa ni Mbeka yaletwa, Mbeka tuambie na nani wataka tufanye nini? Vipi tuanzie wapi tusonge wapi? Lakini sasa hivi tupata wasanii wa Mombasa wanakuja huku wanaketi kama ndio wasanii wetu, waletwa TZ wakae huku, wapewe pesa zetu, sisi watu wa Kilifi tunabaki vile vile. So ni kama tuna heshima nyingine ya usanii ambayo pia imeshuka. Lakini kwanza tunaiangalia pale juu, labda wakina Jitu waliilinda, then nyinyi mkaja mkailinda, alafu mkaiharibu kidogo hapo. Ijapokuwa bado uko na sisi huku, lakini ile heshima ya kwamba kuna Mbeka mahali haitambuliki tena. Sijui inakuwaje na vipi itarudi.
Okay, wacha niongee kwa kifupi. Unajua mi wengi wengi nikiongea huwa nijui kama msanii wa Malindi kwanza. Sasa hilo ni swali afahamu mjiulize nyinyi.
Sisi
Mjiulize nyinyi. Pili bwana, chenye tulifanya, nakumbuka hata hype ya kwanza ya kuregesha wasanii wa Malindi wa perform kwa culture ilikuwa ni sisi. Sisi ndo tulikuwa wa kwanza kuona hizo vitu. Na sisi ndo tulikuwa wa kwanza, tulikuwa studio na tulikuwa kwa mtandao tukaona, tukaanza kuongea, ndo watu mpaka tukakutana. Umeelewa? Sisi ndo tulikuwa wa kwanza venye wasema kwamba Mbeka alikuwa. Lakini katika mimi venye nilikuwa kama Mbeka, venye nitambua kama Mbeka, pia mimi nilikuwa na wenzangu wakubwa ambao ndo hao wako wakongwe.
Wakongo
Wakongwe sasa wakaja sasa wakatuonyesha kwamba nyinyi maba mdogo tulie na wao sasa hao tukaibidi sasa ile game nikwambia mimi sitambuliki kama msanii wa Malindi. Mtu anaweza uliza, vipi kwa mchezo wapi huyo? Na mimi KD live damu full DZ mkuta. Lakini sasa machizo wanakuta, vipi huyu mchizi? Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu walikunya, naweza sema wakaharibu ile industry pale, ile environment pale, umeona? Sasa ikawa Mbeka, ikiwa Mbeka itabidi mimi nitafute mchizi ambaye tuna understand to move pamoja.
kweli.
Kama wewe ushaharibu siwezi kufuata tena nikutafute wewe tu pamoja. Natafuta yule ambaye naona huyu tunaweza elewana tusonge.
So
So hiyo ndio imekuwa kitu yetu tangu hapo. Hata mchizi akiniulizia naomba inawezekana. Inawezekana kwa pale ambako sisi tumefika tukijoin na wengine industry inarudi form.
form.
Lakini kwa sababu wale machizi pale tushaona tushakuta iko vipi, tubidi tuachie, ambia basi nyinyi songeni, si nyinyi wakongwe, endeni, walitutandika. Umeelewa?
Sawa. Sawa.
Fuck that what they doing, keep on.